Mheshimiwa Waziri ametuambia kwamba meli ya MV Mapinduzi itapokuja itafanya kazi ya ruti ya kutoka Pemba kwenda Unguja. Na tunakumbuka mwanzo meli hii ruti zake zilikuwa ni kutoka Unguja Pemba, Pemba Unguja. Je, meli hii itakapokuja wananchi watarajie kupata huduma hii ya kutoka Unguja Pemba hadi Pemba mpaka Tanga? Na kama ndivyo, je, hii meli ya Sea Link pia itakapokuwepo, Mapinduzi nayo pia tutakuwa tumepata nyongeza au bado tutakuwa na ruti ya siku moja tu kama ilivyokuwa mwanzo? Asante Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kumjibu Mheshimiwa Azza masuala yake ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza, kutokana na tatizo la usafiri lililopo ambalo linaendelea kuwepo na hilo tunakiri, baina ya Unguja na Pemba na hasa baina ya Pemba na Tanga, serikali kwa makusudi mazima imefanya maamuzi ya kuitengeneza meli ya MV Mapinduzi 2.
Mheshimiwa Spika, naomba pia niulize kwanza kabla ya kusita kwa.
Na meli hiyo inatengenezwa na tunatarajia matengenezo yake yatakamilika mwezi wa Septemba. Na kwa upande wa serikali, suala la usafiri ni suala la huduma, ni biashara, lakini hasa kutoa huduma kwa wananchi wake. Kwa hiyo kutokana na tatizo liliopo, meli hiyo itakapokamilika itafanya safari zake baina ya Unguja Pemba, lakini pia Pemba na Tanga. Lakini kufanya shughuli hizo za kiusafiri hazitaondosha huduma za kampuni binafsi nazo kufanya safari zake kama inavyoendelea kufanya katika maeneo mengine yoyote ya usafiri baina ya Unguja Dar es Salaam, na vile vile kampuni hizo binafsi zitaendelea kufanya safari zake hizo. Biashara baina ya Tanga na Unguja ipo na ipo kubwa kwa abiria na mizigo, kwa sababu tunajua sisi kwa upande wa Tanga kuna biashara kubwa sana ya kuleta mazao ya nafaka na matunda kuja Pemba, lakini na upande wa Pemba kuna biashara kubwa sana ya kupeleka samaki na madagaa kwa upande wa Tanga. Kwa hiyo biashara ipo, abiria wapo, mizigo ipo. Kwa hiyo sekta binafsi itafanya kazi, lakini pia na meli ya MV Mapinduzi itatoa huduma.
Asante Katibu. Wizara inayofuata.
Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda.
Swali linaulizwa na Mheshimiwa, kwa niaba yake namuona Mheshimiwa.
Mtazamaji, sasa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, Mheshimiwa Hassan Hamadi Omar, mwakilishi jimbo la Kojani, atamuuliza.